Niwaeleze kwamba sheria ya bandari imeiunda TPA. Baada ya kuiunda TPA imeipa majukumu ya kufanya zile shughuli zenyewe za kibandari, kupakia, kupakua, lakini pia na kusimamia watu wengine wote wanaofanya shughuli za kibandari. Lakini pia imeipa jukumu la kujenga maeneo ya kibandari au kumpa mtu haki ya kujenga maeneo ya kibandari. Kwa hiyo na inapojenga maeneo ya kibandari imepewa pia uwezo wa kuyatoa maeneo hayo kwa mwendeshaji ambaye ataonekana kwamba anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo tulichokifanya, TPA ni kubwa sana. TPA ina gati 12 za mzigo wa makontena, mzigo mchanganyiko, mzigo ya kichele katika bandari ya Dar es Salaam. Ina gati 2 za mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Inazo gati 2 Tanga, inazo gati 2 Mtwara, zile kubwa. Ina gati katika maziwa yote, Kigoma, Mwanza, Nyasa. Tunajenga sasa hivi bandari Kemondo na Bukoba. Tunajenga bandari Mwanza South na Mwanza North. Tunajenga bandari Mbamba Bay, tumesaini mkataba juzi. Tunajenga bandari ya Kibirizi, tunajenga bandari ya Ujiji. Tunategemea kuanza kujenga bandari ya Kigoma. Tumejenga bandari ya Karema. Tunajenga bandari Tanga, tuna improve, lakini tunategemea kujenga gati nyingine Tanga. Tunategemea kujenga kituo cha kupokelea mafuta Tanga, TPA hiyo hiyo. Tunategemea kujenga bandari ya Mbamba Bay. Tunategemea kujenga bandari ya Kisiwa Mgao. Tunategemea kujenga bandari kama nilivyosema gati 2 bandari ya Dar es Salaam upande wa kuelekea jengo hili lilipo. Tunategemea kujenga logistic center Kurasini PZA. Tunategemea kujenga gati 4 katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia maongezi yatakapokamilika upo uwezekano tukajenga gati 5 upande wa pili wa bandari ya Dar es Salaam. Shughuli zote hizo na uendeshaji wa maeneo yote hayo ninapoongea sasa hivi zinafanywa na TPA, zinafanywa na serikali ya awamu ya 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TPA. Kilichotolewa kwa DP World tumesema exclusively ni gati namba 4 mpaka 7. Gati 0 mpaka 3 tutafanya pamoja kwa sababu zipo shughuli za kiserikali nimetaja. Siku ikija meli ya vitabu lazima nipate sehemu pa kuiweka na vitu vingine za kijeshi, kiusalama, au pale ambapo kuna mzigo wa serikali ambao utahitaji kuhudumiwa, tutafanya pamoja. Lakini DP World haiji kuichukua TPA. Hilo ni swala ambalo ningependa wengi mlifahamu. DP World ile power kifungu cha 5E au 12(1)D ambacho kina cha sheria ya bandari namba 17 2004 kinachoipa TPA uwezo wa kutoa sehemu ya kazi zake afanye mtu mwingine ndicho kilichotumika. Kwa hiyo ni kutokana na ule ukubwa wa maneno mengi yaliyokuwepo wakati wa DP World ndio ambalo linaweza likawa lina confuse watu, lakini haji kuchukua hizo shughuli. Tunasema tutajenga gati 9 nyingine hata kuwa DP World, na upo uwezekano akaja mwingine, watakuwa wakishindana. Sasa atakapokuja mwingine ndio itakuweza ikaeleweka zaidi, kwa sababu tumesema hivi kwamba kama ninaweza nikafanya shughuli za bandari kupitia mimi binafsi nikasevu shilingi 10, na kama nikampa mtu nikasevu shilingi 60, lipi bora? Ufanisi ukawepo, akakupa teknolojia, akaajiri watu, akahakikisha meli hazisubiri kulinganisha ambavyo zinasubiri sasa hivi. Ndio sababu tunachukua hiyo njia ya kukasimu zile shughuli zetu kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huyo ni mwekezaji mmoja tu wa sehemu tu ya bandari ya Dar es Salaam. Kituo cha mafuta tunacho, meli za mafuta tunazo, shughuli nyingine zote za kibandari zitaendelea, shughuli za kiulinzi zote zitakuwa zikifanywa TPA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kiusalama. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kujibu lile swali kwamba DP World atafanya kazi maeneo yale yale aliyopewa kulingana na masharti ambayo tumemwekea, ambayo tuliyaongea wakati tunasaini mkataba na nimeyarudia sehemu sasa hivi. Lakini bandari nyingine zote zitaendeshwa na TPA au mwekezaji mwingine au mwendeshaji mwingine wa ndani au wa nje ambaye tutakubaliana naye.
Na ndio sababu tulitangaza kwamba kutafuta mwendeshaji wa gati namba 8 mpaka 11 ambapo mchakato wake wa kumpata bado unaendelea. Kwa hiyo nadhani kwa hapo nitaweza kuwa nimejibu swali la mwisho ambalo limeulizwa kuhusiana na ujio wa DP World.